Hello, shalom. Najiuliza, hivi CONGO hakuna rais? CONGO hakuna rais? Hakuna serikali? Kwa nini hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba kuna uongozi madhubuti? Na mbaya zaidi ni kwamba pia sasa watoto wanaanza kuathirika. Kama nilivyokwisha kusema hapo nyuma kwamba tuwaombee watoto, akina mama wajawazito, mama wa kawaida, wazee, walemavu na kadhalika. Makundi haya inapotokea vita ni makundi ambayo siku zote wanaathirika haraka sana. Wanaathirika haraka sana kutokana na asili zao jinsi walivyo. Sasa inasemekana kuna watoto sasa wanaanza kuuawa, watoto wadogo tu ambao ni they are innocent, wanaanza kuuawa sasa. Sasa hao ndio wanaoripotiwa, wanaotolewa taarifa. Inawezekana wameshauawa wengi, akina mama, wazee, kwa sababu kama vijana sasa wanakimbia kwenda Burundi. Sasa wazee miaka 70, 80, 90 inakuwaje? Walemavu hao inakuwaje sasa? Nimekuwa nikisema kwamba acha roho ya kushabikia vita. Wewe unayeniangalia, yani usiwe na roho ya kushabikia vita, hata kama una maslahi fulani, una maslahi fulani, una sababu fulani. Naona wengine sababu sijui sababu za kikabila, wengine vitu vya namna hiyo. Lakini ninashauri usishabikie vita. Vita haina macho. Vita haina macho. Kushabikia vita sio jambo jema. Na mbaya zaidi, wanaweza kuwa wanashabikia vita ni wenyeji wa CONGO na watu wengine majirani majirani huko. Unaona? Na kuna watu wanaweza kuwa wanasema maneno tu ya kuchonganisha. Yaani anatamani vita iendelee, yeye ndio furaha kwake. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, na wewe mtumishi wa Mungu naye niangalia, nifuatilia, tuendelee kuliombea taifa hili la CONGO. Nilikuja kusema kwamba inawezekana M23 wana sababu fulani ya msingi, lakini ninachojua ni kwamba Mungu atatokeza mlango. Mlango utatokea tutakapoendelea kuwaombea, tuendelee kuomba na tuendelee kushauri inapowezekana. Mungu atatokeza mlango. Hatimaye taifa la CONGO litatulia. CONGO ni wenzetu, ni ndugu zetu. Sasa wewe unayejifanya kama vile kuna mahusiano na watu, unasahau CONGO ni ndugu zetu. Hata hawa M23 ni wenzetu, ndugu zetu, kwa maana ya kwamba ni wanadamu wenzetu. Naona sote tuko ndugu. Usione tu ni mipaka iliyowekwa na wenzetu pia nchi za magharibi wakatutenga, ikaonekana kama tumetengana. Na inaonekana kwamba CONGO iko mbali na Tanzania hivi, mipaka yani. Ile mipaka ndio iliyoonyeshana kwamba tumetengana, lakini sote ni ndugu. Sote ni ndugu. Fuatilia uangalie Afrika ilikuwaje kabla ya kuwekwa mipaka. Fuatilia uangalie kwenye historia na jiografia. Afrika ilikuwaje? Ilikuwa imekaaje? Tulikuwa tunaishije Afrika kabla ya kuwekwa mipaka, kabla ya kututenga wazungu? So kuna kitu wanasema divide and rule. Watenge na uweze kuwatawala sawa sawa. Kwa hiyo walidivide, waligawa bara la Afrika ili iwe rahisi kwao kulimiliki bara la Afrika. Na katika kule kuligawa basi tukaonekana kama vile watu tofauti tofauti. Na sisi tukaendelea hivi hivi. Lakini ujue kwamba sote ni ndugu. Wewe Mtanzania muombe Mkongo, Mkongo muombe Mtanzania. Hakuna cha kutamani mwenzako aingie katika shida na vita.
Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki CONGO, awalinde, watokeze mlango. Watoto Mungu awalinde, kina mama Mungu awalinde, wazee Mungu awalinde, walemavu na watu wote. Hatimaye CONGO itulie.